Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Miongoni mwa habari ambazo zimemeki headlines katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii ni baada ya mwenyekiti Freeman Mbowe kuachiliwa na kuwa huru, lakini habari nyingine tena ni baada ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Hassan Suluhu uko Ikulu. Rais Samia ameweza kumwalika ama aliweza kupata fursa ya kumwalika mwenyekiti Freeman Mbowe baada ya kuachiwa huru na kuweza kudiskasi mambo mbalimbali huko Ikulu jijini Dar es Salaam. Na moja kati ya vitu ambavyo walivyoongea huko Ikulu kwenye mazungumzo, Rais Samia amesisitiza umuhimu wa kushirikiana na kuijenga nchi yetu ya Tanzania. Lakini baada ya hayo, mwenyekiti Freeman Mbowe na yeye pia ameweza kusema anakubaliana kufanya siasa za kistaarabu na yupo tayari kushirikiana na serikali na kwa ajili ya kuleta maendeleo. Wameongea mengi, lakini all in all ni kuijenga Tanzania yetu, lakini pia kufanya siasa ambazo ni za kistaarabu kabisa, kwani wote ni Watanzania na Tanzania ni yetu sote. Watu wengi wamejaji kwa nini Mama Samia ameweza kumwalika Mbowe Ikulu, na watu wengi wamesema Mama Samia ni mtu ambaye mstaarabu, by the way pia ni rais ambaye anajali na anasikiliza maoni ya pande zote mbili, hali ya kuwa hawezi kabisa kujali kwamba Mbowe ni mwenyekiti wa Chadema. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo pia Mama Samia alivyoongea ni kusisitiza pia amani pamoja na upendo. Ebana, waliongea vitu vingi, lakini all in all ni kuijenga nchi yetu ya Tanzania, lakini pia mwenyekiti Freeman Mbowe kukiri kwamba atafanya siasa za kistaarabu. Ebana, tukaona sio mbaya, bora tuweze kushare hii updates ambayo imemeki headlines this time, na kama una chochote ambacho ungependa kumshauri mwenyekiti Freeman Mbowe, basi drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja, ama kama pia una lolote ambalo ungeweza kumshauri rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu, basi drop pia comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, Snapchat pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, mimi sina mengi sana, so ngoja ni sign out muda huu. Till next time, and this is how we do. So bye bye.